Mimi naitwa Didmus Wekesa Barasa, lakini nilikuwa nikiwa hapa Bonde la Ufa naitwa Kipkoech. Juzi tulikuwa tumeenda mazishi huko Nandi Hills na huyu Oscar Sudi na gavana wenyu Mandago. Rafiki yangu mwingine huko akanipigia simu akaniambia nisijaribu kutembea hapa Bonde la Ufa, na nyinyi watu ya Uasin Gishu, ukiona hii mguu ya Omwami Musalia ni size 15, Mluya kamili kabisa, lakini hii mguu yangu ni size 7. Na wakati mimi nilizaliwa mwaka wa 1979, mama yangu alikuwa anafanya kotini hapa Eldoret hapa. Nyinyi mkipima mimi ni mkiangalia mimi nakaa Mluya, mimi ni Mnandi. Sasa mtu akiniambia ati nisiongee, mimi naomba wewe Gavana Mandago, kabla mwaka ya tamu yako ya kuwa gavana ishe, ufanye parade, identification parade. Iwe utembee wapi Kesses kila mahali hapa, ukiona mzee ako na masikio kama hii yangu unioneshe. Mimi nikiwa duniani hapa, mimi nikiwa na miaka 8, baba yangu na mama yangu waliaga dunia, nikabaki yatima. Na nimekuwa nikikua kwa mikono ya Mwenyezi Mungu. Mwenye alikuwa ana make sure nimekula alikuwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya hiyo mimi huwa nasema ukweli, kwa sababu mwanadamu ukinitisha unatisha mwili peke yangu, lakini roho iko kwa mikono ya Mwenyezi Mungu, hawezi ukanifanya yeyote. Nyinyi mnajua safari ya William Ruto haijaanza jana ya kuwa rais wa nchi ya Kenya. Ilianza zamani. Na vile huyu William Ruto alikuwa anang'ang'ana ili yale maono ambayo Mwenyezi Mungu ameweka kwa roho yake aitimize kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Kuna wanaume ambao wao wana kiburi, wanafikiria ati hao waliumba na Mwenyezi Mungu saa ya lunch time kama ameshiba, alafu wengine wetu tuliumbwa na Mungu kama alikuwa na njaa akiharakisha harakisha hende. Saa zile mapadri walikuwa wanashiriki ibada ya kupeleka watu mbinguni. Saa zile hao walikuwa wanaimba wimbo ili Roho Mtakatifu ashuke afukuze mapepo. Kuna wanaume Kenya hii ambao walikuwa wanashiriki ibada ya kuangamiza ndoto ya William Ruto ya kuwa rais wa Jamhuri ya tano ya Kenya. Na ile ibada ambaye ilikuwa inashiriki, mwenye alikuwa anaweka wimbo ndio wale washikwe na Roho Mtakatifu ya kuangamiza William. Mwenye alikuwa anaimba wimbo ya kushukisha ile roho mbaya alikuwa jamaa anaitwa Mishra, ako na tumbo kama ya eka 20. Yule mwenye alikuwa anabeba Bible, Biblia ya unafiki yenye walikuwa wanafungua ili waangalie verse ambayo watasoma ili washikwe na hasira wamsulubishe William Ruto, alikuwa anaitwa Buzeki. Yeye ndiye alikuwa na mwenye kubeba Biblia ya kusoma. Na mwenye unajua kanisa kama ya Sunday school kuna wale watoto ambao wanacheza hapo ya kufanya sarakasi hapo ya kucheza wakati ya entertainment. Mwenye kufanya kazi hiyo anaitwa Joshua Kutuny, anatoka huko Trans Nzoia huko. Na mimi nikiwa mjumbe wa Kimilili na nikiwa hapa Eldoret, mimi niko na habari kwamba siku ya Ijumaa ya wiki iliyopita, na nimepatiwa ile habari na niko nayo kwamba shilingi milioni 600 ilitoka kwa serikali ya Kenya ikaenda kwa akaunti ya KCB ya mtu anaitwa Zedekiah Bundotich Kiprop, ati ndio apange wale wajumbe wote na makandidate ambao wamesimama independent ati wapatiwe pesa, Hao washinde na kazi yao, wakishinda kura, njama yao ni kuendelea na kuangamiza serikali ya Kenya Kwanza isishughulikie matatizo ambayo Wakenya wanapitia. Mimi nauliza nyinyi watu ya Uasin Gishu, nyinyi mumesikia miaka karibu 3 ambayo imepita kwamba huyu Bundotich alikuwa na madeni mengi, malori zake zilishikwa. Kama kuna mtu mkumbavu Kenya hii ni huyo Zedekiah Bundotich. Wewe uko na madeni, unatafutwa na bank, unapatiwa pesa atugawe watu ya independent. So ungechukua hiyo pesa ulipe madeni, alafu useme hiyo madeni bank alafu wewe uko huru. Mimi ningependa kusema hivi watu ya Uasin Gishu hapa. Hawa watu wa kuzimia wamejua hii serikali ya Kenya imeenda na serikali ya Kenya Kwanza. Lakini si wajinga, wamepanga. Huko mkoa wa Magharibi kuna chama ambao wameunda inaitwa DAP. Hiyo chama ya DAP ni ODM. Hiyo chama ya ODM ni DAP. Sasa wale watu ambao wako kwa DAP ni watu ya Azimio. Na hapa Bonde la Ufa wamekuja na watu ya independent. Mimi nauliza nyinyi swali. Mkipigia William Ruto kura kuwe rais, mpatie pia wabunge ambao ni wa UDA, wabunge ambao ni wa Kenya Kwanza, ili afanye kazi ya kushughulikia mahitaji ya Wakenya. Mimi nakuuliza swali wewe kijana, ukiwa ndio umeoa bibi juzi, umefanya harusi, umeoa, umeingia kwa nyumba, saa zile inafika usiku, ile wakati yenye Roho Mtakatifu huwa anateremka ndio mfanye ile maombi, na yuko mtu kwa dirisha anapapasa kwa dirisha, anapiga vitu, anatupa vitu kwa mlango. Ile maombi mtafanya kweli? Mnaweza fanya ile maombi kweli? Ama ukue unapanda kwa mti uchune matunda ili urushie watu chini, na kuna mtu anakuvuta suruali, si mpaka unawacha kuchuna matunda, unaficha gari kwa garage isionekane. Mimi naomba watu ya Bonde la Ufa, mkienda kupiga kura, ukiona mtu anatafuta kura na amesimama independent, huyo ni mtu wa Azimio na.